Operesheni za kawaida ambazo tumekuwa tukizifanya mara kwa mara, lengo hasa ni kuhakikisha kwamba mabasi yanayopita katika mkoa wetu wa Singida yaingie na kutoka salama. Kitu ambacho tumekibaini, mabasi mengi hayana mikanda, mikanda ni mibovu, na kuna hili tatizo ambalo tunaliona kwa sasa, wazazi wengi wanasafiri na watoto, lakini hawa watoto hawakatiwi siti zao. Kwa hiyo watoto wanakuwa hawajapata siti, jambo ambalo ni hatari katika safari. Na tunajitahidi wanapoingia hapa tuwapime ulevi, tunatoa elimu kwa abiria kwamba wanapokuwa katika safari, wanapoona dereva yuko katika mwendo wa kasi, ni vyema basi wakatoa taarifa kwa askari yoyote au kwa kutumia namba ambazo zipo kwenye mabasi ili kuweza kuhakikishia usalama wao. Kwa mkoa wa Singida tumekuwa na kauli mbiu yetu kwa mwaka huu kwamba ukimya wako ni mauti yako, paza sauti. Tunatoa wito kwa abiria kwamba waweze kutoa taarifa mapema mara wanapoona dereva aidha yuko katika mwendo kasi au ana overtake katika sehemu ambayo sio sahihi. Vile vile anapoona au anapohisi kwamba dereva ambaye yuko katika usukani kwa kipindi hicho ni mlevi. Rai kubwa inayoweza kuitoa kwa madereva ni wachukue tahadhari zote wanapokuwa katika barabara, na kwa kuwa Singida ni sehemu ambayo mabasi yote ambayo yanakwenda masafa marefu wanabadilishana, basi anapofika katika mkoa huu wa Singida amwachie mwenzake ambaye yuko pembeni yake aweze kuendelea na safari. Hao wote wameshushwa, madereva pamoja na makondakta wao wamelipishwa faini, na mabasi mengine yameambiwa aende akarekebishe ili aweze kuendelea na safari.
Zoezi la operesheni za mwisho wa mwaka tukishirikiana na wenzetu jeshi la polisi, na tuko kwenye kukagua makosa mbalimbali ambayo yanatendwa na madereva ama na makondakta. Miongoni mwa makosa hayo ni kutotumia tiketi za kielektroniki. Lakini kwenye hili tunawaasa sana abiria waweze kutumia tiketi za mashine, kwa sababu wasipokatiwa tiketi za mashine ndio inawapelekea wao kuzidishiwa nauli. Kwa hiyo tunawasihi sana abiria, lakini makondakta na maajenti tunawasihi sana watumie tiketi za mashine. Lakini si hilo tu, kwenye ile mizigo pia ambayo inakaa kwenye buti ni sio mali ya abiria ndani ya gari, ni mali ya kondakta. Kwa hiyo wanatakiwa wawe wanatumia zile tagi kwa ajili ya kuonyesha mizigo kwamba huu mzigo ni wa abiria fulani, ili kuepusha kupoteza mizigo ya abiria ama kuibiwa mzigo wa abiria.
Utaratibu kwamba hairuhusiwi kupandisha nauli, lazima umwandikie abiria bei elekezi. Endapo utakiuka, sisi kama chama moja wa mawakala tuna adhabu maalum ambayo tunampatia agent. Kwa hiyo na utaratibu wa mashine, changamoto iliyoko tiketi za mtandao, ikitokea mfumo unasumbua, hawa wenzetu wa LATRA huwa tunawaambia, kwa sababu wana mawasiliano na mitandao yote, huwa wanatuelewa kwamba gari inapotoka hapa mtu hajaandikiwa, mtandao ukikaa sawa, kondakta anamwandikia tiketi yake ya mtandao, anampa ndani ya basi. Kwa hiyo tunakuwa hatuna usumbufu. Lakini usumbufu mwingine kwa wenzetu abiria, kwamba abiria mtoto sisi tunamhesabu ni wa miaka 2 au 1. Tunapokuja mtu ana mtoto wa miaka 5, 6, lazima awe na tiketi, kwa sababu huwezi kumpakata mtoto wa miaka 6 au 7. Ukimpakata kutakuwa kuna mtihani wa kufunga mkanda. Kwa abiria pia huwa wana changamoto hizo wanatuletea sisi.
Kwa hiyo hapa